Shabiki wa Yanga patakwenda kutuambia kuhusu sakata la Mohamed Damaro ambalo Simba mashabiki, wazee, viongozi wote wameonekana kulivalia njuga. Atakwenda kutuambia maoni yake ni yapi baada ya wazee wa Simba hiyo jana kuonekana kuoka kweli kweli, lakini leo Cressentius Magori, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, naye amezungumza, akizungumzia swala hilo hilo la Mohamed Damaro kwamba alipewa uraia kiukanjanja ukanjanja hivi, lakini wao Yanga wanaonekana kama hilo jambo kama alihusu kwa sababu wala hata wajishughulishi nalo. Sasa sijui labda wamelimaliza ama wanaona kama Simba hakuna kwa kwenda. Bwana mzee kuonyesha mambo vipi?
Ah, safi kabisa.
Kwema kabisa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Kwema kabisa.
Ah, fresh.
Mbona kinyonge?
Ah, hamna unyonge. Yaani nipo poa kabisa.
Uko poa kabisa. Bwana Aisha Damaro umeisikia bila shaka.
Issue Damaro nimesikia, ila kitu ambacho nachokiona Simba ambacho wanachokifanya, yaani kama vile unajitekenya mwenyewe afu unacheka mwenyewe, ndio kitu ambacho Yaani inamaanisha nini?
Ndio. Unamaanisha nini?
Yaani ni kitu ambacho manake hakipo, kwa sababu Damaro ni alipewa uraia toka 2005.
Ndio.
Sasa ushaona eh?
Ndio.
Pia Damaro ametumikia Singida Big Stars kabla ya kuja Yanga.
Ndio.
Sasa ushaelewa eh?
Ndio.
Sasa leo hii kaja Yanga, useme bwana uraia wake haujulikani vipi wakati yuko Singida Big Stars? Walikuwa wakuliona hilo Simba au klabu ya Singida Big Stars haishiriki ligi kuu hapa Tanzania?
Unamaanisha nini hapo? Hebu tueleweshe kidogo.
Yaani inawezekana labda kuwa manake klabu ya Singida Big Stars haishiriki ligi Tanzania hapa, wakati klabu ya Big Stars inashiriki ligi hapa. Kwa nini wao wakati huo yani manake wasiende wakalilalamikia hilo jambo?
Koma.
Alafu isitoshe inaonekana kama wao manake wanadili na Damaro tu. Kuna mchezaji mwingine Keke kule si yupo kule, na si ndio hivyo hivyo kapewa nayo uraia na ni mchezaji wa Singida Big Stars, mbona waliongelea hilo? Kwa hiyo ukija ukiangalia mimi naona wanacheka kwa kujitekenya wenyewe.
Lakini wanasema kwamba Damaro mechi nyingi amecheza akiwa Yanga. Wao wanasema wakati yuko Singida walikuwa kama hawajalistukia hilo, wao wameweza kuangalia tangu akiwa Yanga, na ndio maana hata shauri wao walifungua ina tafsiri kwamba kuanzia tarehe 31 mwezi wa 12 2025 ndio wao walianza kupeleka malalamiko yao TFF kwamba huyu mchezaji kwa nini amesajiliwa akiwa na uraia pacha wa Guinea pamoja na Tanzania. Sasa kwa nini wao wahoji tu kuanzia akiwa Yanga wasioje akiwa Singida?
Yaani ndio maana nasema hivi, unajua yani Simba unajua yani hasa viongozi wa Simba yani kama wanaona kama vile manake wanaenda manake kupoteza ubingwa, ni manake ni ubingwa kama haupo upande wao kwa sasa. Kwa hiyo wanatumia nguvu kubwa kuwaaminisha mashabiki wao wa Simba kuwa bwana, hapa kuna kitu ambacho kinachoendelea. Mimi nataka tu niwaambie tu wapambane uwanjani, wacheze mpira. Masala ya Damaro, kwa sababu hata kama manake ikitokea wewe ni mamlaka yako yenyewe tayari shakwambia kuwa bwana huyu mtu ni Mtanzania, wewe unaibishia serikali. Yaani unambishia mpaka manake, yani mtu ambaye manake aliotoa uraia wewe unambishia. Sasa wewe itakuwa manake akili zako hazipo sawa. Yule ushaambiwa kwa bwana yeye tayari kashapewa uraia, na kama kashapewa uraia maana yake yeye ni Mtanzania. Kama ni Mtanzania ana haki manake ya kutumikia klabu yoyote, hata Simba pale angeenda kutumikia tu bila shida aina yoyote, kwa sababu ni Mtanzania. Lakini ukisema kuwa manake sijui kuna mapungufu, sijui kuna udanganyifu, kwa hiyo ina maana sio TFF tu wamewadanganya, basi itakuwa huo udanganyifu umefanyika mpaka serikalini waliotoa uraia kumpa yule. Haya, mpaka saizi yule Keke kule Singida Big Stars anacheza mechi ngapi? Mbona walalamiki? Kwa hiyo mimi nataka niwaambie sasa, umeona uwanjani matokeo kwao yameshakuwa magumu, sasa wanaangalia upande wa pili. Hiyo mimi naona kabisa wanajitoa wenyewe katika mchezo wao. Sasa inatakiwa focus waokote alama tatu ili kuhakikisha manake timu yao inachukua ubingwa. Wataenda hata wapi, waende hata Marekani, lakini hakuna chochote kitachoendelea kwa sababu Yanga hana makosa. Aliotoa idhini manake ya kuwa bwana huyu mchezaji halali kuwa wa Kitanzania na kupewa leseni ya kucheza ni nani? TFF. Kwa hiyo sasa hata akienda huko kulalamikia wao kasi yenyewe watapata review ambayo ya huku TFF. Kwa hiyo hakuna hapo, mimi naona manake ni zaidi zaidi, manake ni wenyewe tu wanajitoa kwenye mchezo.
Wanasema ingekuwa ni wao wana wachezaji 13 wa kigeni, nyinyi mngekimbilia Ikulu, lakini wao hivi sasa hawajataka kukimbilia Ikulu. Kwa nini yeye anahusishwa kwenda Ikulu? Ikulu kuna nini huko?
Asi tukimbilie Ikulu sasa kwa lipi sasa? Yaani maana yake tunakimbilia Ikulu kwa sababu gani? Yule sio mchezaji wa 13, yule ni Mtanzania, yule Msukuma babu. Damaro Msukuma ujue.
Yule ngosha, hao hajui kama yule ni ngosha.
Msukuma.
Yule msukuma babu, yani wanataka mpaka ni manake tukawaambia ni wazazi wao walipo kule, waende kule Mwanza kule watajua manake Damaro ni nani. Kwa hiyo waachane na vitu hivyo, wafokasi na timu yao. Wao wameteleza kwa Azamu, wamedondosha alama. Saizi zimerudi gap tena alama 3, hata wakishinda kipolo chao iko. Kwa hiyo wapambane, yani wapambane na hali zao.
Ahmed Ally alisema Damaro ni mzigo tu, hana cha kuwasaidia, akasema ni garasa. Hili unalizungumziaje?
Sasa mbona wao wanahangaika naye kama ni garasa manake? Kwa sababu saizi hapo manake mara anasema uti sisi tunataka tuokoe sijui mpira wa Tanzania, tunataka manake tuokoe mpira wa Tanzania. Mpira wa Tanzania umefanyaje? Mpira wa Tanzania utauokoa kwa staili ipi? Mpira wa Tanzania utauokoa kwa malalamiko? Waende kasi, wasiwaze kulalamika, waende kasi. Sisi tunawaruhusu waende.
Mko tayari na maamuzi yote ya CAS?
Sasa maamuzi ya kasi atakuwa vipi babu? Maamuzi ya kasi manake lungu silitaanzia kwanza kwenye shirikisho. Sasa shirikisho yenyewe yaani wao wajinga, shirikisho waambie bwana kuwa huyu ni mchezaji ambao manake ni halali na ana haki ya kuchezea Yanga. Wao mimi naona wanasumbua tu, yani manake wanajisumbua. Hii hapa ngoma hii kwao hii nzito. Wameshazoea ngoma zote wanazichezaga, wanacheza vizuri, lakini hii imekuwa kwao ngumu.
Bana, juzi kulikuwa na mchezo wa Simba dhidi ya Azam, lakini mechi kaisha kwa 0-0. Baada ya mchezo ule watu wengi wamekwenda kumlaumu Ahmed Arajiga, lakini Simba wamefika mbali, wazee wao wakasema kuna marefa hawataki, wamemwainisha pale Kayoko, wamemwainisha Arajiga na marefa wengine. Nyie kama Yanga, hili swala la Simba kuwakataa waamuzi, wewe unalizungumziaje kwanza? Lakini cha pili, athari nini ya Simba kuwakataa waamuzi? Kwa sababu waamuzi ndio hawa hawa. Kuna kipindi Simba ilinufaika na waamuzi hawa, lakini wakati huu Simba inaonekana kuwakataa waamuzi ambao kipindi fulani walinufaika nao, lakini kipindi hiki hawanufaiki nao, wanaonekana kuwakataa hawa waamuzi.
Hao waamuzi kusema za kweli kabisa ni yani hii ni janga ambalo manake ya ligi yetu ya NBC hapa Tanzania. Hiyo limekuwa ni janga kubwa na ni janga ambalo manake sijui manake tunaweza kulitatua kwa namna ipi. Nadhani labda sijui wapewe elimu, kwa sababu si ni kwa sababu tunalalamika kwa sababu ni Simba na Yanga. Lakini hawa waamuzi wanaboronga hata kwenye hizi timu ambazo za kawaida kawaida, mechi za kawaida tu wanachezesha ovyo. Umeshaona? Ni kweli waamuzi wana mapungufu, lakini waamuzi hawa sangine manake wanakuwa na faida kwenye timu hiyo hiyo ya Simba. Kama mechi ile ya Singida Big Stars, penalti ya wazi kabisa, mwamuzi kakataa ile, mbona hawajalalamikia waamuzi kwa waamuzi wameshindwa manake kuwapa fair. Kwa hiyo mimi nadhani manake janga la waamuzi linaeleweka kabisa. Hilo ni tatizo ambalo sugu, ni tatizo ambalo manake nadhani mamlaka ndio inahitaji manake kuliweka sawa ili manake liweze kuisha au kupungua kwa kiasi kikubwa.
Watu wengi wanalalamikia VAR na wengi wanaamini kwamba swala la waamuzi inaonekana kama ni sehemu ambayo mamlaka pamoja na Simba na Yanga zinakwenda kujifichia kama kichaka hivi. Wewe unaamini VAR ingekuwepo labda ingepunguza haya matatizo ambayo, kwa mfano penalti ya Simba dhidi ya Azam ile, inawezekana labda mwamuzi Arajiga alisita kwa sababu labda hakuona ama hakuwa na maamuzi sahihi, lakini kulikuwa na VAR, unaamini kama ingemsaidia kwa 100%?
Viala kwa sababu viala huwa nao viala kwa sababu watu wanakaa pale ni binadamu. Umeshaona, sio kama manake ndio ingesaidia labda kwa 100%, kwa sababu ingekuwa hivyo basi manake hata sisi wenyewe tulinyimwa goli na viala ilikuwepo. Lakini kwa kiasi kikubwa viala kuwa manake inamsaidia mwamuzi, kwa sababu leo hii sisi tunamlalamikia mwamuzi ni kwa sababu manake hatupo pale katikati. Angalia jinsi ambavyo movement ambazo zinavyoenda kwa kasi sana, sisi tunapata faida ya kuona makosa ni kwa sababu manake tunaangalia marudio, manake kupitia kwenye TV tunaangalia marudio, ndio maana tunapata kuona manake kuwa mwamuzi pale alistahili kufanya hivi, kwa nini hakufanya hivi. Lakini kwa yeye ile tukio kwake linakuwa ni la haraka sana, kwa hiyo inahitaji mwamuzi awe yuko fiti kweli kweli ili kuweza kulingamua tatizo la haraka kama hivyo. Kwa hiyo kwa VAR ingeweza kuwasaidia waamuzi, lakini sasa unaangalia na miundombinu yetu, je, inaruhusu kuwa na VAR? Kwa sababu VAR huwezi ukaleta kwa Simba na Yanga tu. VAR itatakiwa manake ifungwe viwanja vyote. Je, viwanja vyetu vinaruhusu kuwa na VAR? Hilo nalo unakuta manake ni kitu ambacho hakuna. Kwa hiyo ni viwanja tunavyo kwanza vichache, miundombinu yetu kwanza ni michache ambao hairuhusu kuwa na chombo kama hicho cha kuweza kumsaidia mwamuzi.
Lakini kwa nini imeonekana Simba na Yanga tu ndio huwa wanalalamikia waamuzi na kila ikitokea maamuzi ya waamuzi yameumiza, wazee huwa wanatoka na kukemea kwa pande zote mbili. Simba wazee wanatoka kama juzi waliotoka, lakini pia hata Yanga wazee huwa wanatoka. Je, ni hivi vilabu vinawatuma? Kwa sababu mara kadhaa hivi wazee wamekuwa wakitoka, lakini hivi vilabu havijai kukemea kwamba sisi hatuwatuma wazee, wamejitoa wenyewe, ama vinawaogopa hao wazee kwamba wanaweza kaondoa kwenye uongozi.
Kwanza mimi niseme kabisa kuwa viongozi wetu hawako kabisa ni sawa kabisa kuruhusu, ni maana yake kila mtu aongee vile ambavyo yeye anavyoona, kwa sababu kumbuka hizi ni klabu, afu ni klabu ambayo ni kubwa, ni klabu ambazo zina wanachama wengi. Kwa hiyo kila mtu manake atoe tu mtazamo wake, alafu viongozi wawe tu wanalizika manake mimi naona hiyo haiko sawa. Kwa mfano kama nimesikiliza press ya wazee, yani sioni, yani inahitajika manake klabu kama klabu inatakiwa ikemee kitu, kwa sababu klabu kama klabu ina mtu maalum ambao manake anaweza kuisemea klabu. Kwa hiyo kuna protocol ambazo zitakiwa zifuatwe ili manake kuwasilisha jambo lao, lakini sio wao kutoka tu kuitisha presi ya waandishi wa habari na kuongea vitu kama vingi, wengine mpaka wanasema manake oh, bwana hapa kama vipi tutaloga, si tutafanyaje, si ni kitu ambacho mimi naona akipo, sio cha michezo na sio cha mpira kabisa. Kwangu mimi, kwa wazee wao wa Simba wao wa Yanga, huwa manake wanakosea, huwa wanakurupuka, mimi naita
Wanakurupuka. Swala la mwisho, wanasema aliyeuziwa cha wizi naye ni mwizi. Hiyo ni kauli ya Cressentius Magori, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, akigusia issue ya Damaro kwamba nyinyi mmeuziwa kifaa cha wizi, maanake na nyinyi mmeshiriki kwenye wizi. Wewe hili unalizungumziaje?
Ndio ile ile, yani kukosa ueledi. Yani unaweza ukawa kiongozi lakini ukaa upeo wako ni mdogo. Huwezi kuongea kauli kama hiyo, yani manake mbele ya umma. Wewe ni kiongozi ambao manake klabu unaendesha klabu kubwa kama Simba inakutegemea, alafu unatoa tamshi kama hilo, manake umeuziwa sijui kitu cha wizi na wewe ni mwizi. Hasa pale mwizi ni nani manake? Kwa Damaro manake kaenda Yanga, kwa hiyo Yanga ndo wezi au viongozi wa TFF?
Yanga ndio amenunua wizi,
Kwa hiyo manake wamenunua manake kitu cha wizi. Ni kitu ambacho sio sahihi.
ndio
Wafuate tu taratibu, wao mambo review ili waweze kwenda mbele. Basi TFF nadhani manake ni waungwana, watawapatia hiyo, wakatoe hizo hela ambazo itakiwa manake wape posho wachezaji wao, wao wataenda kuzitoa kule, alafu hamna kitu chochote ambacho kitachoendelea.
kuelekea mbio za ubingwa. Simba amedraw na Azam, maanake mnapata wastani kama gap la pointi 3 mpaka 4 hivi. Nyie mna mechi zenu zinakuja, lakini kinachofuata ni Mei 5. Mei 5 pale mtatoka kweli kwa Simba hii yenye watu kina Loemba, kina Chama, Aura, Libasse, mtatoka kweli?
Kwanza nataka tu nikuhakikishia ni manake, yani kwa jinsi ambavyo saizi Yanga inavyozidi kuimarika siku hadi siku na mpaka hiyo Mei 5 na imani manake wimbi la wachezaji majeruhi litakuwa manake tayari washapata aueni na wengine watakuwa wamesharudi katika katikati ya uwanja. Kwa hiyo mimi naamini kabisa moja kwa moja pointi 3 zetu anazo. Kama Azamu kapata pointi 4 kwa Simba na sisi pointi 4 zetu 3 bado zipo pale kwa Simba. Kwa hiyo hilo hapo hilo wala sina shaka nalo na wala sina wasiwasi nalo kabisa. Yaani kwa kuhusu ubingwa saizi uko 50-50, hata Azamu, hata Singida, hata Simba, hata Yanga anaweza kuchukua kwa ubingwa upo 50-50 kwa sababu gepu sio kubwa sana ile kivile.
Swala la mwisho, tumeona wachezaji wengi wakija Simba huwa wanaanzaga na moto alafu wanapotea. Libasse Gueye na kama mechi ya 6 hivi kama sio ya 7 mfululizo hajaziona nyavu tangu mechi ya mwisho dhidi ya Mashujaa na wamefunga, lakini mpaka hivi sasa mechi 7 mfululizo hajafunga. Wengi wanasema amegeuka kuwa Joshua Mutale mpya ama Joshua Mutale wa 2026 kwa sababu Mutale alianzaga na moto alafu baadaye akapotea. Wewe unakubaliana na hii kauli, na kama kweli Simba wataamua kumwacha ama la?
Amna, Libasse Gueye ni mchezaji mzuri tu, mimi kwangu naamini kabisa ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambao manake anahitaji. Shida sisi mashabiki wa hapa Tanzania mpira hatujui. Yaani sisi tunataka manake mchezaji basi akija hapa kama alianza na moto basi aendeleze hivyo hivyo, mpira upo hivyo. Mpira manake kuna kumaintain, manake kuna muda mwingine unashuka, kuna muda mwingine unapanda. Inategemeana manake na mbinu za mwalimu zinasemaje. Kwa hiyo inawezekana manake namna ambavyo anavulishwa manake imekuwa ni tofauti na hapo mwanzo alivyoanza. Kwa hiyo ndio maana umekuta manake saizi inamlia vigumu kuweza kufumania nyavu, lakini ukiangalia kwa kiujumla ni timu nzima, huwezi ukamlalamikia Libasse Gueye wakati ni timu nzima, manake tayari kaisha kiwango chake, ndio anaweza akampata. Lakini kama ndio hivyo, hizo ni mind game ambao na ukizingatia uchaguzi ni kesho kutwa tu hapo. Kwa hiyo unajua tena viongozi wetu ambao wao wa mpira hapo wanaoendesha, manake ukiwa unakaribia uchaguzi kunakuwa na mambo mambo mengi. Yote yanaibuka ibuka, yote watu wanajiweka sawa, mguu sawa mguu pande, yani manake kuelekea katika uchaguzi ili manake waweze kurudi tena madarakani. Na ndio maana unakuta manake kuna vitu vingi vingi sana vya kuwasaulisha mashabiki. Kwa hiyo sasa hizi mashabiki unajikuta manake waelewe washike lipi, washike kupata pointi 3 uwanjani, washike sijui nani huku sijui Shawailini si anakuja, washike huku Damaro. Kwa hiyo unakuta wenyewe viongozi wa Simba wenyewe manake wanawamix kwanza mashabiki na wanachama ambao wa Simba, ili sasa wakija hapo Saizi hapa tayari ashalizungumzia mpaka na swala ambalo la kutoa kadi nini na nini. Yaani hapa wana mix mix, wakija kuibuka wanashangaa mtu mara papo anachaguliwa tena mitano tena, maisha mengine yanaendelea.
Kwa hiyo naamini swala la Damaro, Shalulile, uwanja ni kuzima tu masuala ya kutafuta kadi, kwa sababu walikuwa walisema watatoa kadi kwa mashabiki tarehe 27 mwezi wa 3, lakini mpaka sasa hivi tuko tarehe 6 mwezi wa 4. Lakini pia unasema kwenye uchaguzi, kwa hiyo naamini kwamba hizi ajenda ni kuzima tu hoja za muhimu ambazo wana Simba walipaswa kuhoji na kuangalia upande wa pili.
Wewe saizi ukiangalia kabisa, saizi unasikia saizi kuna kiongozi yote ambao manake analalamikiwa. Saizi ukimsikiliza shabiki wote wa Simba atakwambia waamuzi, Damaro, inabidi pale tupole pointi pale. Sasa ukipola pointi pale Yanga ina maana kwa Damaro mechi alizokuwa anacheza ina maana Yanga inashuka daraja. Sasa hapa kuna ligi tena inakuwa hakuna ligi. Kwa hiyo yani ukija ukiangalia unaona kabisa ni vitu ambavyo viongozi manake wanajiandaa kwa sababu manake ya uchaguzi. Na hata kadi hizi, kadi sio kama manake inashindikana. Kadi kwani nini kinachokwamisha? Hamna kitu kinachokwamisha. Ila wanaenda kwa mkakati, watoe kadi kwa wakati ambao uliokuwa manake sahihi, ambao wao kwao watanufaika manake kupitia hizi kadi ambazo watazozitoa. Sema mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba hawaelewi hilo, kwa sababu saizi hapa wanaangalia, na ndio maana viongozi wana focus sana manake kuhakikisha kuwa timu inakuwa manake kwenye mstari ulionyooka, ipate alama tatu, kuhakikisha wanapata alama tatu. Ndio maana unakuta malalamiko ya marefa na nini, wanaona kama sasa hawa marefa umeshaona na timu inataka iwakwamishe, maana ikifungwa tu, ikitokea ikipoteza tu mechi,
Mangungu.
Mangungu anaibuka tena upya upya. Saizi hapa tayari ashapata kichaka cha kujifichia kwa marefa. Sasa subiria game ijayo tena litokea la kutokea, utasikia ni Mangungu. Yaani utasikia hivyo.
Mangungu. Simba ikifungwa tu Mangungu.
Lazima, yani hiyo ni lazima. Yaani wewe kaa manake subiria Simba ipoteze mchezo uone kama Mangungu manake hajavaa.
Maana yeye ndo mbuzi wa kafara Simba ikifungwa.
Ndio mara nyingi manake huwezi ukamsikia anazungumziwa Magoli, wala huwezi ukasikia anazungumziwa Ruti, huwezi ukasikia Mo.
Iruti Mo
Mtu ambaye manake anaolengwa ni Mangungu. Naona mimi huwaga naonaga kama wanamuonea tu ule mzee wa watu. Mbona hivi saizi hawampi maua yake? Yani saizi Simba saizi si angalau manake.
na wanasema alisimamia usajili wa Januari, mbona wamsemi?
Si ndio hivyo, hawampi maua yake. Mimi nashindwa kuelewa yani mashabiki wa Simba sio wanakuwaje. Kwa hiyo mimi nadhani manake ni vitu ambavyo manake viongozi wanapambana kuhakikisha manake wanaendelea kuwepo. Ndio hicho tu ambacho mimi ninachokielewa manake kwa viongozi wetu jinsi walivyo. Ikiwa inakaribia uchaguzi kunakuwa na mambo mengi ambayo ya mix. Sasa ikitokea ikichanganyika na masuala ya matokeo uwanjani, hapo sasa ndio inapokuwa shida hapo sasa. Kwa hiyo hapo walipo wenyewe wanaomba dua ni manake matokeo yaendelee kuwa hivi hivi ambavyo wanavyoenda, na hii sare isiendelee, si sare nyingine. Kija sare nyingine wanaruka na Mangungu.
Na ikitokea mmechukua ubingwa manake watasema viongozi watoke, kwa sababu tunajua hata msimu uliopita walisema haiwezekani Yanga achukue ubingwa mara nne mfululizo, viongozi watoke. Kuna baadhi walionyesha mlango kutokea, lakini wakati huu inawezekana ikawa ngumu kweli kweli, tofauti na msimu uliopita.
Ikitokea kama Yanga atachukua tena ubingwa kwa mara tano mfululizo huu, hapo mimi sioni yani kichaka cha viongozi kula, kwa sababu hata ningekuwa mimi manake, yani mfano saizi hapa ndio itokee manake Simba anachukua baki to baki manake mara tano mfululizo. Sasa viongozi wenyewe mnafanya nini?
Mbona wachukua mara nne?
Muondoke tu. Alichukua kipindi kile Yanga ipoje? Unajua manake usifananishe Yanga hii na Yanga ambayo ile ambayo Simba anachukua. Unajua ndo maana manake hata wachambuzi wengi huwa wanaongea Yanga haijilinganishi na timu nyingine yote. Yaani Yanga inajilinganisha, yaani Yanga sana nasema imeshuka kiwango, lakini sio kwa timu nyingine. Si ushanielewa? Inajilinganisha na Yanga yenyewe. Yaani Yanga inajifananisha na Yanga yenyewe. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho tofauti kabisa.
Kwa Yanga nijitazama kwenye kioo yenyewe.
Yenyewe yani inajilinganisha na Yanga yenyewe. Kwa hiyo ukija tu ukimuuliza mtu unasema hii Yanga hii sio sawa kama na ile ya msimu uliopita au sio sawa na msimu wa juzi. Kwa hiyo unakuta manake Yanga bado hajapata manake mpinzani ambao anaombiti kabisa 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 ni pamoja manake na Yanga imeshuka kiwango. Na kweli mimi nakiri kweli timu yangu kweli kwa saizi hapa pumzi imekata. Hiyo nakiri kweli.
Zimekata.
Pumzi imekata, lakini bado sasa si ndio kama hivyo sasa ambao Simba litakiwa manake sasa ndo ambiti Yanga, unakuta yeye anadondosha alama. Kwa hiyo atapokuja Yanga akikaa sawa manake ndio pale unakuta mtu anachukua ubingwa wao huku tena wanabaki manake Mangungu ondoka, Mangungu ondoka.
Wanazozana.
Yeah.
Young Africa kipi linda nda dhidi ya wananchi kwa mara nyingine baada ya muda mrefu tunakwenda kushuhudia mechi tamu kweli kweli. Kelvin Nashon kwenye ubora wake bana, amejiandaa kweli kweli.
Nimemsikia bwana mdogo ameongea, amesema kuwa bwana hawatakuwa ni tayari manake kuachia alama tatu ni manake kwetu sisi. Kwa hiyo ni mechi ambayo naamini kabisa itakuwa ngumu ukizingatia mechi ugenini. Kwa hiyo mechi za ugenini mara nyingi manake sio rahisi. Kwa hiyo mimi kitu ambacho ninachokiona manake Ni wachezaji kwenda kupambana, ni kuhakikisha manake wanapata alama tatu, kwa sababu saizi hapa mfano kama Simba tayari kashadondosha alama mbili. Kwa hiyo sisi yani hapa inatakiwa manake ni mwendo mdundo, ni kuhakikisha kwa tunapata alama tatu. Mechi ya kesho sisi inatakiwa ni kushinda kwa hali na mali, kwa namna aina yoyote, kwa sababu manake ile mechi wale watoto wanakuwa jeuri sana wanapokuwa pale kwao pale. Kwa hiyo na ukizingatia manake pale kwao pale karibia wakubwa wote walioenda pale wameshindwa kuokota alama pale. Kwa hiyo yani hamna mtu ambaye manake alitoka hivi hivi pale pale, mtu akijitahidi katoka sare, wakubwa wote yani manake hawajatoka na alama tatu mkononi.
Azam kawadondosha, Simba kadondosha, Singida alifungwa.
Kwa hiyo ni timu ambayo manake ikiwa nyumbani huwa inajua namna ya kucheza nyumbani.
Kwa hiyo mnatafuta rekodi ya kushinda pale kwa mara ya kwanza kwenye msimu kwenye timu zote za top 4, nyinyi ndio wa kwanza kupata ushindi pale.
Unajua saizi sisi hapa yani ukizungumzia Yanga unazungumzia manake lidude likubwa sana. Yanga ni timu kubwa sana. Kwa hiyo yani tunatakiwa manake tudhihirishe sasa ukubwa wetu kwa kuhakikisha manake tunaenda kumpiga Pamba pale kwao pale, ili manake waanze kuongea wengine manake kama huyo Damaro na Damaro kesho natamani manake anaanza kabisa. Msukuma yule kesho yuko nyumbani kule, kwa hiyo lazima aanze.
Hem, rudi hapo, Damaro yuko
Kesho yuko nyumbani Damaro Msukuma.
Msukuma yuko nyumbani kesho.
Anaanza kesho, lazima anaanza na imani yani najua.
Namba 6 pale.
Lazima akizime pale kati.
Anakichafua Nation pale katikati.
Kati pale tutaangalia pale kati ya Nation na Msukuma inakuwaje Damaro.
Lakini Makolo atakuwa anaangalia kwamba mnaendelea kumjeshi Damaro wakati wao kesi yao inaendelea.
Hamna shida, sisi tuna uhakika, sisi viongozi wetu tunajua wana uweledi mkubwa sana. Hawawezi kubabaishwa na vitu ambavyo yani hivyo ni propaganda ambavyo manake wanavyozifanya manake viongozi pamoja na Simba wote wanajipa matumaini kuwa wanaweza wakapata ubingwa wa mezani. Ubingwa wa mezani hamna, wahakikishe wanacheza mechi zao wanapata alama tatu, sio kutegemea ubingwa wa mezani. Wahakikishe wanacheza mechi zao wanapata alama tatu, sio kutegemea ubingwa wa mezani, huo haupo. Kwa hiyo sisi kesho tunaenda kumpigia pale mbabe wake ambao aliwapa machungu pale, walitoa sare pale, walilia.
Wanasema wao hawataki pointi za mezani, wao wanataka tu kujua Damaro ni wa nchi gani. Wanataka tu, yani wao wanataka kujua Damaro kwa hivi sasa ni raia wa Guinea ama ni raia wa Tanzania. Wao alama tatu hawazitaki. Wamesema mambo ya Morocco hawayataki. Nyie mnasemaje?
Sasa ukisema manake hawazitaki, sasa Damaro yule Keke kule naye mbona waoji na yupo Singida kule na anacheza Singida. Mbona waoji kama yule ni Mtanzania au ni raia wa wapi? Huoni kama manake hapo wamemng'ang'ania tu mtu mmoja? Wale bwana wana jambo lao bwana, wameshaona ubingwa safari ni mgumu. Kwa hiyo kama ubingwa ni mgumu, kuhakikisha manake wanapata tu alama za mezani ndio wanazozitaka. Hazipo, chezeni mpira, alama tatu mzipate ukiwa kiwanjani, sio za mezani. Za mezani za mambo ya Morocco hapa hakuna, mmeshaambiwa kabisa yule ni ruksa kucheza Yanga basi. Msukuma kesho anakizima kama kawaida, wala bila shaka aina yote.
Msukume yuko nyumbani kesho.
Kesho yuko nyumbani. Yuko nyumbani na akitoka hapa akimaliza game anaenda kusalimia familia.
Anaenda kula ugali mkubwa.
Vibaya sana.
Bwana, shukrani sana.
Asante.